Kuleta kwangu?
Hebu nyamaza, shida ni nini madam?
Wamenishinda nguvu. Wamenishinda nguvu, hata nawauliza nini
Ha?
Nini imekuleta kwangu?
wanapigania wasemi.
Siongee, ongea.
Hebu nyamaza we,
We,
Ah!
nyamaza, kaa chini.
hebu nyamaza kwanza aseme.
Hebu kaa chini. Shida ni nini?
Aseme ni nini?
Afisa, sikutaka hii mambo ikuhusu, ndio maana
Hebu mwambie.
Nilikuambia aje madam? Nilikuambia aje?
Nimejaribu, nimejaribu hata nimeshindwa.
sikunisamehea tu.
Hapana, siku yenye uliniambia utakuja kuona huyu mama, nilikuambia aje?
Wampigana, wampigana nusu saa hapa saa hii.
Nilikuambia aje?
Uliniambia mpaka nikwambie.
Ha?
So uliniambia lazima nikwambie.
Ile Biblia yenye huwa unasoma kila siku na nakwambia ujifunze Biblia kila siku inakufundisha aje kuhusu mambo ya vita?
Biblia ama ni shetani mtu?
Hebu nyamaza.
Nyamaza. Nyamaza, wacha fanda muongeleshe.
Ha?
Wacha fanda ongee naye.
Sasa manguo hauna ndio mnararua mpaka manguo kwa sababu ya vita.
Angalia.
Madam, nini imekuovercome?
Huyu mwanamke nasikia kweli amenifikia tu mahali. Nimekumbuka vitu zote amenifanyia nikiwa kwa jela. Alafu tena anakuja kunitafuta. Sijui anakuja kunitafutia nini.
Afande,
Juu
Na sasa mbona haukuniambia tu? Mbona uambie Shem? Shem ndiye amerudi kazi juzi juzi tu.
ndio nimeingia hata sina nguvu, wamepigana, wamenichokesha, hata wamenisukuma, hata mimi nimeanguka.
Hmm? Hebu songa huko. Kaa hapa.
Nauliza ni nini wanapigania wasemi. Hebu wakwambie. Hmm? Najaribu kutoanisha nashindwa.
Nani unaangalia?
Hata mikono zimechoka.
Nimemtafuta kazi. Mimi nakutafuta niko na uzuri na wewe alafu unakuja hapa kuniletea kisirani kwa nyumba.
Alafu unajua wanatajana mambo ya bunduki.
uzuri gani unaweza
Wanataja
Ah,
kuwa nayo na mimi?
bunduki.
Wewe unaweza kuwa na uzuri gani na mimi?
wewe nilikuambia ndakuua. Shukuru Mungu wako.
Huwezi niua, huwezi niua.
Shukuru Mungu wako amefika.
Afisa, imagine kuna vitu nilipitia na hata sikuwahi kukuambia. Wakati nikiwa kwa nyumba ya huyu mwanamke. Like this woman, physically,
Unatishia nani machozi?
machozi, I'm not even talking to you. Huyu mwanamke alitaka like to rape me, a fellow woman. Mpaka mali nalalia.
Afande,
Saa hiyo ameninyima chakula, kaniambia vizuri kama siwezi shiriki ngono na yeye hawezi nifanyia chochote.
Mimi, mimi Topista mimi.
unasikia ni mambo ya nasikia.
Oh, sasa hivyo ndio unaruka.
Mimi. Mimi Topista. Uko na evidence.
Oh, the moment mtu ameanza kutaja ex, wacha nikose hiyo asante.
Uko na evidence. Hauna asanti, hauna asanti mwanamke.
Wacha nikose. Wacha nikose hiyo asante.
Ile vitu yote nilikufanyia hizi ndio vitu naweza sema.
We, mmejua acha
Ah,
Unaona mpaka wamegwarana.
niwaambie. Mm?
Taua kagwara.
Sasa hii ni shida gani madam?
Hapana.
Nilikukataza tu usikuje kwa huyu mama. Wachana naye, tukutane naye pahali popote, lakini sio kwake. Si nilikwambia hivyo?
Huyu mama najua ananitafutia mabaya.
Hata mimi hakuniambia nakuja vita, ananiambia nipeleke mahali.
Najua ananitafutia mabaya.
kama hiyo ndio akili yako nayo, next time hautampata akiongea.
Hakuniambia.
Na ni mimi nimesema.
Oh, wewe kuna
Unaona hata
Ati
chenye
Topista,
unasema nini?
Mara ingine, mara ingine kanyaga kwangu.
Unasema nini? Wewe, can you mind what you're saying? Ati hata patikana akifanya nini?
Akuje kwangu mara ingine.
Oh.
Akuje kwangu mara ingine.
hata Topista ameshangaa ati nimemleta wapigane. Mimi hakuniambia tunakuja hapa vita.
We, tafadhali kuna vitu zingine kama huna habari, kwa ajili ya heshima afadhali unyamaze tu.
Kuna mali alinipeleka nikashindwa. Sasa ninyamaze niwache mpigane? Eh?
Na sasa unajua kuna vitu like nimepitia mingi sana kwa mkono yako na juu ile siku
Siwezi siwezi taka uumizwe na sitaki huyu aumie.
Tunapigana, huyu unapigana na yeye ama namuua. Huyu unapigana na yeye ama naua.
sasa we ni mtu wa kuua na sungeua.
So tuwawache muuane. Na alafu wewe ndio uliambia ukuje na director.
Afande, tulete nyaunyo.
Director, wewe ndio umekuja na wao hapa. Director,
Director, umekuja na hao watu?
si wewe unajua tu vizuri ya kwamba kuna vitu ambavyo havifai onyeshwe kwa kamera.
Ni kweli.
Wewe hata kama tumefanya kazi na wewe afisa, mbona ulikubali mkuje na director?
Mi nimeshindwa. Nimeshindwa mi kufika, director kaanza kuonyesha. Sasa nikashindwa, ai, na huku tulikuwa tunaenda wapi?
So Regina, wewe ulikuwa unajua.
Hmm?
Mimi nilikuja kutafuta Topista na si kutoka kwangu na nia ya vita, lakini venye
Hmm?
Imagine hii kitu nataka kuwekea watu ambao wamekuwa wakikusupport, watu ambao wamekuwa wakisimama na wewe wakikupenda.
let them see.
Hmm?
Wanamsupport ya nini na ameninyoa nywele?
Hebu nyamaza. Topista, nyamaza.
Afisa,
Afande,
Imagine naenda kuweka hii, waniambie kama hii
wewe weka tu,
unajua mi nikiwa na huyu hakuniambia, yeye aliniambia nipeleke mahali.
ni haki. It is not fair.
Sasa unajua tuko na director, sijui
mimi siku, wacha tu nikwambie ukweli.
Ukitoka kwa giza, umetoka kwa giza, hakuna kurudi kwa giza tena, hata
ni wapi tunaenda. Si hata mi nimewambia
Mimi ni hasira imenishika, sikukuja
kama umefanywa nini.
mwokovu hafai kupigana.
hapa kupigana na Topista, lakini venye nimeingia kwa hii mlango Zile mambo yote Topista amenifanyia hata nikiwa kwa jela. Yes, alijifanya ni mzuri na kuna wakati ninaficha mambo mengine juu si kila kitu utaweka wazi. Lakini huyu mwanamke amejaribu kunirape juu nilikuwa kwake.
Uko na shahidi.
Ameninyima hiyo shahidi, wacha kuniambia.
Uko na shahidi. Uko na nani aliona nikifanya hiyo vitu yote?
Wacha kuniambia mambo ya shahidi.
Nakwambia Regina, hii nywele umeng'oa utalipa. Hii nywele umeng'oa utalipa.
Sawa, wacha nilipe.
Utalipa.
Haya, ongea. Ongea.
Hauna asanti Regina.
Ongea.
Hauna asanti Regina.
Unaona hiyo wokovu yenye unaongelelea?
Na uchunge, uchunge sana na hiyo wokovu yako.
Ongea. Ongea.
Eh? Uchunge sana ati umeokoka.
Hiyo wokovu hiyo ndio imenifanya hata nimekuspare. Ongea.
Afande, mimi nimeongea na huyu.
Ongea. Na hiyo wokovu ndio imefanya mtu kama wewe umeweza
Nimeongea na Topista
Yaani unakuja kwangu kunivamia
kuniaccess.
nashindwa.
Regina.
Eh?
Unakuja kwangu kunivamia.
Wakati ulinileta kwako, ulinileta na nia gani? Si ulinileta na nia nivamiwe. Si kukuja kukuvamia. Nilikuja kujua ni nini ulinitafutia.
Nilikuleta na nia uvamiwe.
Lakini wakati nimefika hapa,
Ile mazuri yote nilikufanyia kwangu, kuna mtu alikuvamia. Kuna mtu alikuvamia.
ah, ulinifanyia nini na vidole zako?
Kuna mtu alikuvamia.
Hata upinge, hata mbingu inajua ya kwamba ulinifanyia na vidole zako. Ni nini ulikuwa unatafuta kwangu? Ni nini?
Afande, sikia hii kesi.
Ama hauku umejua, nilishajua uliweka record hapo.
Hii kesi inabukiwa aje?
Ni nini hauku unanifanyia? Like, so ulininyima chakula ukaninyima kila kitu, kaniambia lazima mimi nikuwe mpenzi wako. Kwa jela ulikuwa unanifanyia nini? Unaacha ingine? Ulikuwa unanifanyia nini?
Regina, hii mambo yote unaongea, kuna shahidi. Kuna shahidi.
Wewe wacha kusema shahidi, Regina hawezi akadanganyana. Umesikia?
Unaona mambo ya shahidi.
Anadanganyana. Huyu mwanamke ni shetani, unamwamini kiasi gani?
Sasa shetani wewe usiite Madam Regina shetani.
Unamwamini kiasi gani? Ah. Hmm?
Kama kuna mtu ambaye anafaa, okay, hakuna mtu shetani, hata mimi sijasema wewe ni shetani, lakini kati ya Regina na wewe, wewe ulikuwa unajua vizuri Regina ni mtu ambaye anajaribu kuokoka na anajaribu kufuata Mungu.
Na
Wewe unamlazimisha arudi katika giza.
Unaona hata mimi huyo Mungu namjua. Mimi ukiniangalia hivi nakaa kufanya hizo vitu zenye anasema.
Mi siwezi jua.
Mimi ukiniangalia hivi nakaa kufanya hizo vitu zenye anasema.
So anaweza danganyana, anaweza danganyana.
Huyu ni muongo.
Na alifanya alikufanya hizo vitu.
Muongo. Alifanya nini?
Ulimfanyia hizo vitu anasema.
Nilimfanyia wapi? Nilimfanyia wapi?
Na
Mimi najua Mungu, siwezi fanya vitu ya ujinga kama hiyo.
ukimwangalia anaweza kuwa anadanganya.
Huyu ni muongo, sinamjua. Huyu ni muongo. Hmm? Kitambo kuwe na guts kuja kunivamia mpaka kwa nyumba. Hmm? Roho ya asanti ndiye ana. Hana moyo wa shukurani huyu.
Eh.
Hmm?
Kwani shetani ako katikati yenu sasa anawapiganisha.
Afisa, wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya hiyo wokovu. Wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya hiyo wokovu. Unaona hiyo wokovu yenye unasema sina.
Na wewe umeokoka?
Wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya hiyo wokovu.
Eh?
Unajua Mungu vizuri sana.
Unajua Mungu.
Wacha nishukuru kwa ajili ya hiyo wokovu.
Najua Mungu vizuri sana. Wokovu ya kuja kunivamia kwa nyumba.
Ni sawa. Ni sawa.
Action.
Sasa mi hata afisa, mimi nikikuja hapa sikukuja hapa kwa ajili ya vita, na ninaomba unisamehe kwa ajili ya heshima ambayo niko nayo na wewe.
Yes.
So nikiingia mambo yote yenye nimepitia kwa mkono ya Topista.
Regina, umeni disappoint. The reason why umeni disappoint, tuliongea na wewe kama mtu mkubwa wakati ule nilikuja kulipa rent. Ukaniambia unataka sijui kuja sijui kwa Regina, kwa Topista. Nikakwambia wachana na mambo ya kiulimwengu. Mtu akisha kuwa kwa mwangaza afuatani na vitu vya giza. Si nilikwambia hivyo?
Uliniambia.
Yeah? Then wewe unaenda unasikia kwamba afisa alikuwa amerudishwa kazi, amerudi kazi, unamchukua unakuja naye hapa. Alafu unachukua mpaka director mnakuja naye. Hmm?
Mimi director.
Ama unaona mimi niko after content sana?
Hapana, director sikuchukua.
Unajua hata kuniambia mahali tunaenda.
Hapana, ni afisa amechukua director. Mimi nilimwambia nipeleke mahali na nikikuja kwa hii nyumba nilikuwa nakuja na amani. Juu kweli wa mambo ni kwamba ninashukuru kwa ile support unanipea, lakini nikibaki nalala nimebaki peke yangu. Kuna vitu Topista amenifanyia bado inaniuma. Licha ya hiyo, ninaishi maisha yenye hata sijui venye uliniambia alikuja ofisini, sijui ni nini Topista ananitafutia. Hata nikilala ndio naomba, lakini nafikia mahali like I'm just not safe. Ndio nilikuja nimuulize, sikukuja vita. Nilikuja tu nimuulize ni nini alikuja kunitafutia. Juu chenye najua Topista kama si wokovu hakuna chenye anaweza nifanyia. Topista haezi ni harm kama hana silaha.
Afande, unajua ni kwa nini nilichukua director? Sikutaka juu unajua mambo ya Regina wewe unajua. Sasa nikaona tukitembea huku tunaweza pata wale watu majambazi wale wa zamani alikuwa nao.
Sasa nilikuwa natembea ili director ashike picha ili mahali tumepita isionekane nimempeleka mahali pabaya.
Sasa
Ndio kufika hapa napata wanabishana, wameanza vita, nashindwa ni nini.
Na sasa wewe ukikuja kwa ofisi mara ya mwisho tukaongea tu vizuri, ukaniambia hauna ubaya na Madam Regina, kuna kitu ulikuwa utake kumwambia. Mbona vita? Mbona mpige?
Unajua afande, mimi hata hiyo vita imenishtua, na kusema kweli Regina amenikosea heshima kwa nyumba yangu. Hata sikuwa nimepangia hiyo vita.
No, hebu wacha hapo. Umejua mimi sitaki kuniambia ati sijui amekosea heshima sijui nini, kwa sababu hata ibada kuna machungu yake. Hebu songa na huku kwanza.
Mimi hata sikuwa na nia ya vita, sikuwa na nia ya vita kabisa. Unaona Regina, sina ubaya na yeye. Regina ni kama dada yangu. Regina,
Futana.
Regina sijui ako na hasira gani na mimi. Na mimi sina nia mbaya na Regina.
Ofisa,
Na hizo mambo nilikuwa nasikia mnafanya na yeye, hizo mambo mnafanya na yeye hizo za kibiashara biashara, ni biashara gani hizo?
afisa, hebu sawa. Hapana afisa, hebu wacha tu kitu kimoja Topista, na kuomba sema ukweli.
Nilikuwa nasikia mkitaja taja hapa.
Mimi hakuna chenye naweza nikakufanyia.
Afande, hao watu kuna biashara wanafanya.
Unajua?
Okay, sikiza.
Sawa.
Uliniambia kuna kitu yenye lazima tu uambie Regina peke yake bila mtu yeyote. Na sasa kitu ulikuwa umwambie ilikuwa hiyo vita? Ni vita ulikuwa unataka kumwambia?
Haikuwa vita na bado naweza mwambia sababu namthamini kama mwenzangu. Regina ni kama dadangu mdogo.
Dadako na ulimbaka. Hebu kwanza niambie ukweli. Did you do those things?
Hizo vitu sikufanya. Regina nadhani anaongea tu sababu ya hasira.
So unasema
Unajua
Afande, wakibishana hapa, nilisikia wakitaja mambo ya madawa ya ungala, madawa sijui nini hapa.
ninaongea kwa sababu ya hasira. Sasa hapana, hapana, hapana. Ofisa, hebu wachana na hii mambo kwanza. Hata mimi niko trained na kuna vitu ninajua, wachana nayo kwanza. Nataka ni deal na Topista kama afisa mwenzangu. So ili tuendelee na wewe na niamini chenye unaniambia, nataka useme ukweli peupe mbele ya afisa DENO. Juu hakuna venye utanifanyia mambo mi mtu mzima unasema eti ninaongea alafu natarajia chenye utaniambia ninaamini.
Okay.
Kiri ukweli.
Si ukiri tu ukweli na uapologize tafadhali, alafu tuendelee mbele.
Mimi sema hiyo ukweli, mimi hakuna chenye nitakufanyia.
Si uapologize tu.
Unajua Regina, kitu ya kwanza utatuliza hasira. Mi sina nia mbaya na wewe.
Kitu Regina anasema zile vitu umekuwa ukimfanyia, sawa, inawezekana ulikuwa umempenda.
Nikuulize, ile siku hata ya kwanza
Unanielewa? Hizo ni vitu naelewa zipo katika ulimwengu. Labda ulikuwa umempenda, hukuwa na nia mbaya, lakini Regina ni mtu ako straight. Labda wewe hauko straight. Unaweza apologize ya kwamba uko pole, ulikuwa unampenda tu, ndio maana ulitaka kumbaka ama ni nini? Unaweza apologize.
Hapo kwa apology, wacha niseme venye Regina anataka. Regina, mimi wacha nikwambie.
Si ati venye Regina anataka.
Afisa, wacha nikwambie ukweli. If this woman cannot say the truth, then it means that everything else anasema ni uongo. Kwa hii nyumba tu, hii nyumba mali tumeka, ni mara ngapi umejaribu ku advance ukitaka kunibaka? Siku na siku hadi nimetoa mkono yako kama umeshaingiza kwa sehemu yangu ya siri.
Uko na uhakika?
Kwa hivyo kuna vitu kuna kitu wanabishania hao.
There is nothing we are talking about. Hakuna chenye tunaongea hapa afisa. Hapa hakuna chenye tunaongea.
Regina, hebu kaa chini.
Hapana, kaa chini,
Hebu kaa chini kwanza.
Hebu kaa chini.
Hapa hakuna chenye tunaongea.
kaa chini,
Kaa
Tunaongea nini?
Kaa chini.
kaa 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 kaa.
kaa chini.
Kaa chini tuongee kama watu wazima.
Okay, sikiza.
Tunaongea nini?
Lazima first you apologize to the lady.
So Topista, maisha yangu mimi nilishamkabidhi Yesu, na kama huwezi sema ukweli, hakuna conversation naenda kukuwa nayo na wewe.
Lakini Regina, unajua kuanzia tu mwanzo yenye nilikuona, nilikuwa attracted na wewe. Usishtuke. Hii ni maisha tunapitia.
Ati hebu rudia hapo. Ati ulikuwa fanya nini?
Alinivutia.
Aha.
Na hiyo ni kawaida.
Na si ulisema kwamba anadanganya wakati ambapo alisema unataka kumrefu?
Wacha tuongee tu sasa ukweli. Ni ukweli natuweka huru.
Oh, Mungu wangu.
Unaona Regina, ni ile tu maisha nimepitia.
The devil, you are a liar.
Si nilikwambia mimi ni single mother. Ile maisha nilipitia. Ile kitu mwanaume alinifanyia ilinitoa roho kwa wanaume. Sasa nikavutiwa. Yaani venye tu niliona hii uso, hii weusi wako na hii mwili yako.
Regina nilivutiwa tu na wewe. Sasa tangu tu nipitie ile maisha mwanaume alinipitishia roho ikatoka kwa wanaume. Nimekuwa tu ni attracted kwa wanawake.